Sasa tunaelekea kwenye sherehe za wanawake duniani na ambazo kwa sasa tangu tamko la Beijing tunatimiza miaka 30. Nasi katika kusherehekea siku ya wanawake duniani na ambayo kilele chake ni tarehe 8, mkoa wa Dar es Salaam umepanga kazi kadhaa ambazo zitafanyika kabla ya siku ya tarehe 8. Nami nayo furaha pia kwenu kuwatangazia ya kuwa tarehe 4 ya mwezi wa 3 2025 kutakuwa na kongamano kubwa la wanawake ambalo litakuwa limebeba dhima au kauli mbiu isemayo ushiriki na mchango wa makundi maalum katika kuzifikia fursa za uwezeshaji kiuchumi kuelekea miaka 30 ya Beijing. Ndugu wanahabari, kongamano hili litafanyika katika ukumbi wa Ubungo Plaza, Dar es Salaam, Manispaa ya Ubungo. Nitoe rai kwa wote kuweza kuhudhuria kongamano hili ambalo mgeni rasmi tunamtegemea kuwa atakuwa Profesa Kitila Mkumbo, waziri wetu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na hilo, kutakuwa pia na wanawake wengi wachagiza mada ambao wamefanikiwa na kuwa mfano kwa wanawake wengine wote Tanzania na pengine hata duniani kote. Pamoja na hili, siku hiyo ya tarehe 4 ambayo ni kesho, tutaambatana pia na wadau wengi ambao pia wamechangia kwa namna moja ama nyingine kufanikisha shughuli za kongamano hili. Wadau hao ambao pia wataonesha bidhaa zao, ikiwa ni pamoja pia na kuonyesha shughuli zao, watakuwepo UNFPA, EngenderHealth, Tugabe Sembe, Soft Care pamoja na wadau wengine wengi ambao tutaambatana nao. Sambamba na hili, ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba sherehe hizi za wanawake duniani kitaifa hapa Tanzania zitafanyikia Arusha. Nasi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tutafanya pia sherehe hizi ambazo zitafanyikia katika viwanja vya Leaders Club tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025. Moja ya shughuli zitakazofanyika mahali hapo pamoja na shughuli pia itakayokuwepo kesho itakuwa ni kugawa mitungi ya gesi kwa kina mama ambao kwa muda mrefu wamelia sana kwa kutumia nishati chafu na ambayo imeleta madhara makubwa kwa afya zao. Nitumie nafasi hii kushukuru sana moja wa wadau Total Energy ambao wamejitolea mitungi 1000 watakayoigawa kuanzia kesho tarehe 4 ya mwezi wa 3 mpaka kilele cha kufikia ambayo ni tarehe 8 ya mwezi wa 3 2025. Sambamba na hili, ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba tamko la Beijing kwa sehemu kubwa lilihusu zaidi kumuinua mwanamke na kumfanya kuwa kiumbe chenye mchango mkubwa katika ulimwengu wote ule wa maendeleo hapa duniani. Nasi tunayo haki ya kujivunia utawala wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambao ni kielelezo cha kwanza kikubwa kwamba mwanamke amekushafikia hatua kubwa katika taifa letu la kuwa kiongozi namba moja wa taifa letu. Sambamba na hili, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua umuhimu wa Beijing Declaration tangu mwaka 1995 aliamua kuunda wizara maalum kabisa ambayo inaitwa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambayo wizara hii ipo chini ya Waziri Dr. Dorothy Gwajima na ambaye ndiye amekuwa mwandaaji namba moja wa kongamano letu. Kwa mantiki hiyo, tunaposherekea sikukuu hii ama sherehe hizi Za wanawake wote duniani. Tunatambua ya kwamba katika mnyororo huo wa thamani wa kusherekea mafanikio makubwa ya wanawake duniani, nasi wanaume tunapaswa kuwa na mchango mkubwa wa kuhakikisha dunia na Tanzania kwa ujumla tunafikia kwenye gender equality. Na kwa mantiki hiyo, nitumie nafasi hii tena kuwaalika na kuwakaribisha wote kuweza kuhudhuria kongamano la kesho, lakini zaidi pia kuweza kuhudhuria mkutano mkubwa ambao tutakuwa nao Leaders Club wenye kauli mbiu isemayo maadhimisho ya siku ya mwanamke kwa mwaka 2025, mwanamke na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji. Nanyi mnajua anayeambiwa hapa ni mwanaume, kwamba ewe mwanaume, imarisha haki, imarisha usawa, imarisha uwezeshaji dhidi ya kundi hili ambalo kwa muda mrefu lilionekana kama halina tija katika taifa letu.